Kujiandikisha upya. Winfrey Owino, KTN.
Mtazamaji, shule zinapofunguliwa kwa muhula wa pili wiki hii, sekta ya sekondari ya msingi inakabiliwa na hatari kubwa na kuathirika kufuatia mgogoro ambao unaoendelea kushuhudiwa kuhusu walimu wanagenzi. Maandamano yameibuka kote nchini, walimu wakigoma kurejea darasani hadi waajiriwe kwa masharti ya kudumu. Hali hii inazua wasiwasi mkubwa, ikiweka hatma ya masomo ya maelfu ya wanafunzi katika mashaka makubwa. Ann Musungu amefuatilia maandamano hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sitofahamu imetanda katika sekta ya elimu ya sekondari msingi, huku walimu wanagenzi kote nchini wakifanya maandamano wakidai kuajiriwa mara moja kwa masharti ya kudumu na yenye mafao ya pensheni, wakisisitiza hawatarejea darasani hadi matakwa yao yatimizwe, hali inayotia shaka ufunguzi wa muhula wa pili.
Failure to confirm the interns, we are going to continue with the strike all throughout the week.
We are intelligent, we are learned, tumesoma shule miaka 4, we are qualified, tafadhali tupee kazi.
Mvutano huu umechochewa na uamuzi muhimu wa mahakama ya rufaa uliotolewa Februari tarehe 27 mwaka 2026, uliotangaza mpango wa mafunzo kazini wa Tume ya Huduma za Walimu yani TSC kuwa batili, kinyume cha katiba na wa kibaguzi. Uamuzi huo umeacha zaidi ya walimu 44,000 katika sitofahamu, ukiongeza shinikizo kwa serikali kushughulikia malalamiko ya muda mrefu katika sekta ya elimu. Sasa walimu wanadai utekelezaji kamili wa uamuzi huo wa mahakama, wakilaumu serikali kwa kupuuza masuala yao katika mgao wa hivi karibuni wa bajeti ya nyongeza. Wanataka hatua za haraka kupitia kutengwa kwa fedha na ushirikishwaji wa wadau, wakisema kuchelewa kunazidisha mgogoro na kunapunguza imani kwa mfumo unaopaswa kulinda maslahi yao.
It is his duty now to sit down quickly and negotiate with government to get a budgetary allocation to confirm these teachers. Because we have already said that how do you want them to go to school? Because the court has told them keep off by saying you are being engaged in a legal exercise. So we are here to support the courts and to tell TSC to implement what the courts have said. Tafuta pesa, patia walimu pesa, warudi shule.
Kwa upande wake, Tume ya Huduma kwa Walimu yani TSC imetaja ukosefu wa fedha kama kikwazo kikuu cha kuwaajiri walimu hao, na sasa macho yote yameelekezwa kwa Wizara ya Elimu. Kadri mvutano unavyoendelea, hatima ya maelfu ya walimu inabaki haijulikani, huku wanafunzi wa sekondari msingi wakiwa waathirika wakuu wa mgogoro huo unaozidi kuongezeka. Ann Musungu, KTN, Nairobi.